Tana na ndugu yangu hapa ambaye ni mdau wa michezo nchini Tanzania na amekuwa mzoefu sana na michezo katika nyanja zote, yaani hata ukimuuliza wachezaji wa Simba au Yanga wa miaka 15 iliyopita, yeye anaweza kukutajia wote.
Ndio, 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 ndio.
Sasa mwenzangu na mimi sidhani kama unawakumbuka kikosi cha Yanga miaka 15 iliyopita au cha Simba miaka 15 iliyopita. Kwanza ndugu yangu, habari za siku?
Ah, salama tu. Habari za mipoteano?
Ndio. Ah, salama. Mambo ya maisha yanasemaje?
Tunapambana, tunapambana na hili jiji la maji chumvi, jiji joto, tunapambana nalo, lakini tunamshukuru Mungu anaweza kutupa riziki ya mpaka leo tuko hapo, naona tuna afya njema, ni kwa sababu ya mikimbizano tunaokimbizana kila siku.
Eh, ndio. Mm, ndio. Mm, mm, ndio.
Karibu ndugu yangu.
Asante sana. Wewe kama mdau wa mpira, nimekuja hapa nikijua kwamba unaweza ukasema chochote na ligi yetu ya Tanzania NBC Premier League, vile ambavyo inaenenda, unaionaje?
Ndio. Yeah. Ligi ya sasa inaenda vizuri, ni tofauti na vile kipindi cha nyuma, kipindi kile tulivyokuwa tunacheza ligi kuu, kipindi kile Simba ambao tumeingia klabu bingwa tukicheza na Zamalek, ambao Zamalek tuliweza kuitoa kwenye robo fainali ya ligi ya sasa.
Mm. Mm. Yes. Mm. Yes.
Imekuwa kwanza, tunashukuru wadau wa mpira akiwemo Azam Bakhresa kuweza kuibrand ligi yetu ya Tanzania imekuwa nzuri zaidi kipindi kuliko kipindi kile cha miaka 2000 tulivyokuwa tunacheza klabu bingwa Afrika.
Mm. Ndio. Mm. Yeah. Okay.
Ligi ya Tanzania sasa imekuwa nzuri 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 sana sana.
Mm.
Ndio,
Na mnamo misimu kama mitatu mfululizo timu ya Jangwani Young Sports Club wamechukua kombe, na wakati msimu huu unaanza hii timu ya Yanga ilikuwa inaongoza tofauti na wapinzani wao Simba, tofauti ya pointi 3, lakini imetokea sintofahamu, kikosi kinachosifika kuwa ni bora kimepoteza mechi mbili mfululizo.
ndio, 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 ndio.
Unazungumziaje msimamo wa ligi kwamba anayeongoza sasa ni Simba, anayefuata nyuma yake amepungukiwa pointi 1? Je, kuna matumaini yoyote katika kikosi cha Simba kwamba wanaweza wakaendeleza mfululizo huu mpaka wakachukua kombe?
Ligi ya Tanzania kwa sasa haitabiriki. Kila timu iko vizuri, kila timu wamesajili wachezaji wazuri, kila timu wamezunguka bara lote la Afrika kuchukua wachezaji. Kwa hiyo kwa sasa huwezi ukasema kwamba Simba na Yanga ndio wanaweza wakachukua ligi. Ukiangalia mpishano wa Simba na Yanga ni pointi 1, mpishano wa timu ya tatu ni pointi 1, mpishano wa mshindi wa kwanza na wa pili pointi 1, mshindi wa pili na wa tatu ni pointi 1. Kwa hiyo ligi yoyote atakayeteleza, lolote linaweza likatokea katika msimamo wa ligi.
Okay.
Yeah.
Na kwa wadau wa mpira wale ambao wamekuwa wakisapoti mpira wa Tanzania, tumeona Bakhresa yupo na timu, lakini GSM Mheshimiwa Gharib pale anasapoti sana timu ya Yanga, lakini pamoja na vilabu baadhi, lakini Mohamed Dewji yupo sana na Simba.
Ndio. Yeah.
Una lipi la kuwaambia wadau wa mpira kuhusiana na timu zinapata changamoto ya kipato, ndio maana hazifanyi kazi vizuri, zinalazimika kusafiri umbali mrefu, wengine wanafika siku hiyo wanacheza mechi siku hiyo. Wewe una lipi la kuambia wadau wa mpira, hasa wale ambao wanaweza kuwekeza kwenye mpira?
Niseme kwamba kama ulivyoongea kwamba hilo kweli ni tatizo kubwa la timu hasa ndogo, kwa mfano Ken Gold, Tabora United, timu za Mwanza huko vipato vyao ni vidogo, wanatumia magari.
Eh.
Lakini tukiona timu kubwa kama Simba na Yanga zinaweza zikapata matokeo mazuri pamoja na Azam, kwa sababu wao wanasafiri kwa ndege mara nyingi, kama ni kwa umbali mrefu, wanasafiri kwa ndege mara nyingi, wanaweza kufanya mazoezi recovery pamoja na wanapata muda wa kuweza kupumzika. Alafu pili, wana kikosi kipana kwamba wachezaji waliocheza leo sio watakaocheza kesho. Maana yake kikosi chao ni kipana, ndo wanaweza wakapata matokeo mazuri. Kwa hiyo ni la kuwaambia wawekezaji wa mpira nchini kwamba wajaribu na kuziangalia hizi timu ndogo, lakini pia tunamshukuru GSM. GSM ameweza